Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Bwana, lile suala ambalo limeweza kuteka mitandao mbalimbali ya kijamii kwa siku ya leo la mtoto Rafaeli ambaye ni kijana wa bibi Zari the Boss Lady, sasa limefikia patamu, na utamu wenyewe ni kwamba Zari alikwisha zungumza na kusema kwamba yeye anachokitambua ni kwamba Rafaeli anaye girlfriend wake, na hivyo basi watu walikuwa waache kuzungumza vitu ambavyo hawavijui. Lakini kabla ya hapo naweza nikasema watu walikuwa wana hamu ya kutaka kuthibitishiwa, je, girlfriend wa Rafaeli ni yupi? Na Rafaeli kama anaye girlfriend wake, maana yake moja kwa moja huenda issue ya yeye kujihusisha na masuala ya mahusiano ya jinsia moja likawa ni jambo gumu kidogo. Sasa Zari ameamua kukata mzizi wa fitna kwamba moja kwa moja nilivyokuwa nimekwambia kwamba mama siku zote hakubali kuweza kumwacha mtoto wake aweze kuathirika au mtoto wake aweze kupatwa na fedheha yoyote ile. Mama atasimama naye katika kila nyakati. Sasa Zari ameamua kufanya jambo ambalo kiukweli mimi naweza nikasema ni zaidi ya upendo kwa kile alichokifanya kwa kijana wake, kwa sababu anatambua kabisa kwamba kijana wake kwa sasa atakuwa katika hali ngumu, na hivyo basi ni wajibu wa mama kuweza kuona ni kwa namna gani anaweza kumtetea kijana wake. Awali alisema kwamba ameendelea kuona kwamba watu wengi wanamtafuta Rafaeli na kuweza kumDM kwa ajili ya masuala ya mahusiano. Lakini naweza nikasema kabla ya yote, kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma. Bwana, jambo kubwa ni kwamba sasa hapa watu wana hamu ya kutaka kujua kama Zari amesema Rafaeli anaye girlfriend wake, basi tuweze kumuona ili tuweze kumuondoa Rafaeli katika lile sakata ambalo linaendelea na sakata ambalo ameamua kujivika mwenyewe, kwa sababu mimi nasema Rafaeli aliamua kujivika mabomu, na bomu alilojivika Rafaeli kiukweli amejivika bomu baya na amejivika mahali pabaya zaidi, kwa sababu kwa sasa mambo yanakwenda mrama, na kiukweli jukumu hilo mama yake amemweka katika sehemu ngumu, na pia vile vile amemvika fedheha, kwa sababu mambo hayo si mazuri na hayashauliwi sana, na kama mtoto wa kiume au jamii ya Kiafrika wanakataa maswala hayo. Sasa Rafaeli yeye kwa nini aweze kufanya? Lakini Zari ameamua kumuonesha sasa mrembo ambaye inasemekana kwamba ni mpenzi wake na Rafaeli, kwa sababu tunaweza tukasema kwamba katika familia nyingine ni jambo la kawaida sana kuweza kuona kijana wako anakuwa na mahusiano na mtu na akakutambulisha, lakini kwa huku kikwetu kwetu ukifanya hivyo, basi amini kabisa kwa umri ule wa Rafaeli basi unaweza ukapigwa na ukaumizwa kabisa, kwa sababu utaambiwa umri wako bado haujafikia. Sasa Rafaeli kumbe anaye mchumba wake au mpenzi wake. Sasa lile swala ambalo inasemekana kwamba yeye mwenyewe ameweza kujitangaza kwamba anajihusisha na maswala ya mahusiano ya jinsia moja kwa maarufu kama ushoga, inawezekana mama yake anaendelea kulipinga sana, kwa sababu hayupo tayari kuona fedheha inamfika kijana wake. Lakini pia vile vile Zari ni moja ya watu ambao wanafuatiliwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kwa sababu imefika wakati hata watu wanasema kwamba labda hii ni game ambayo wameamua kuicheza mama pamoja na mtoto, ili wote waweze kujiondoa katika ili sakata ambalo linaendelea. Sasa mimi siwezi kusema chochote kwa sababu wasemaji wakuu ni watu ambao wanawafuatilia hawa mastaa. Sasa labda Zari ameamua kutumia au Rafaeli mwenyewe pasipo kumshirikisha mama yake ameamua kutumia kigezo hicho kuweza kufanya mchezo kama huo ili aweze kujizorea umaarufu na pia vile vile aweze kupata jina kubwa zaidi. Tumeweza kuona tayari watu wakubwa na watu wale ambao wanadili na mitandao mbalimbali ya kijamii hususan Instagram, kwa maana ya wale wambea maarufu kama Kelly Mastoli, tayari wamekwisha mvamia Rafaeli na mama yake na kuanza kutoa maneno ambayo si mazuri. Lakini kiupande mwingine naweza nikasema Rafaeli jambo ambalo amelifanya sasa lipo mikononi mwa mama yake, kwa sababu kila mmoja kitu anachokizungumza anahusisha na swala zima la mama yake. Sasa unaweza ukajiuliza, je, mama yake anahusiana naye vipi au mama yake anaingiliana naye vipi? Kwa sababu hili jambo Rafaeli mwenyewe ndo kaamua kulivaa. Kama kalivalia njuga, wanasema kwamba maji ukiyavalia nguo sharti uyaoge, na Rafaeli sasa inapaswa tu maji haya ambayo ameamua kuyavulia nguo ayaoge. Kama anaustaka ustaa, wanakwambia ustaa Ni mzigo mzito, kwa hivyo huwezi kuubeba, kwa sababu watu wengi zaidi wamekuwa wakilalamika na kusema kwamba ustaa umekuwa ni mzigo. Wakati mwingine kuna vitu vinakuwa vinakuguide sana ili uweze kuvifanya, lakini pia vile vile ili uweze kuvifikia unapaswa kuwa makini zaidi. Kwa hivyo watu wamekuwa wakitumia mbinu mbalimbali kuweza kuona wanakuwa na majina makubwa, lakini pia vile vile wanafuatiliwa katika mitandao ya kijamii. Sasa mimi sijajua Rafaeli lengo lake lilikuwa nini, lakini kama kwa lengo ambalo ameweza kulizungumza mama yake, lengo la kwamba Rafaeli tayari alikuwa na mchumba wake, lakini pia vile vile na kama ambavyo tumekwisha oneshwa, lakini anakwambia watu mbalimbali walikuwa wakimtafuta wakimDM kwa maana ya kumtongoza, na hivyo basi wote tunatambua Rafaeli bado kijana mdogo, na anakwambia kuna baadhi ya watu wamekuwa wakimtumia picha za kipochi manyoya. Hapa wewe kama mtoto wa mjini utakuwa unajua kipochi manyoya ni nini, kwa sababu Rafaeli sasa inawezekana alikuwa hajapenda kitu kama hicho, na anakwambia kuna baadhi ya watu wakubwa umri umekwenda bado waliendelea kumtongoza Rafaeli, na hata wengine wakidai na kusema kwamba wanaomba awatumie pesa. Na si unatambua kabisa kwamba Zari tayari alikwisha tangaza kwamba watoto wake wote Pinto, Rafaeli na yule mwingine, hawa ni rich kids in Pretoria, kwa maana ya watoto matajiri katika jiji la Pretoria huko nchini Afrika ya Kusini. Sasa kama ni watoto wa matajiri, basi lazima watoto wengine waweze kuwaomba pesa. Labda jambo hilo Rafaeli hakuweza kulipenda, na sasa mama yake ameamua kumtetea kwa namna moja ama nyingine, na kuweza hata kuonesha huyo mrembo anayesemekana kwamba ni mpenzi wake na Rafaeli. Jambo hilo ni jambo zuri kwa sababu Zari anaendelea kuonesha na kuprove watu wrong kwamba jambo hilo haliwezekani au kijana wangu hawezi kufanya kitu kama hicho, na kwa niaba ya yeye pia anaonesha kwamba mbona anaye mtu wake. Sasa hili jambo linawezekanaje? Lakini wananzengo, nataka nikwambie, hawahitaji kuelewa kitu chochote kile zaidi ya lile ambalo amelizungumza Rafaeli, na wanaamini kabisa kwamba Rafaeli ni mmoja wa watoto ambao wanajihusisha na kitendo ambacho amekizungumza. Lakini pia vile vile wengi wameendelea kumshushia lawama Zari na kusema kwamba Zari anahusika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu malezi ambayo amewalelea watoto wake ni malezi ya ajabu sana, na wengine wakafika mbali na kusema kwamba kuna kipindi mtoto huyo alikuwa akivaa hereni ambazo kiukweli ni za wanawake kabisa, na hivyo basi kila mmoja anazungumza jambo ambalo analijua yeye. Hiyo yote ni baada ya kitu kutokea. Sasa mimi nasema kwamba wakati ni kitu pekee ambacho kinaweza kikatupa majibu sahihi, licha ya kwamba Zari anaendelea kutoa majibu, huenda akawa anamtetea kijana wake, lakini pia vile vile naweza nikasema huenda akawa yupo sawa. Sasa hili jambo ni jambo zito kidogo, kwa sababu kila mmoja anazungumza na wengine wakidai kwamba Diamond Platnumz aende akamchukue kijana wake ambaye ni Nillan kwa sababu atafundishwa tabia zile zile. Sasa kwa upande wako pia unayo nafasi kubwa zaidi ya kuweza kutoa maoni yako kuhusiana na jambo hili. Nini maoni yako kwa upande wako, mtoto wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV? Unaweza ka drop comment yako sehemu ya comment section. Lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma, lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu. Baki nasi Matukio Online TV, asante sana.